Daktari wa kupiga.
Bunge la kaunti ya Nandi kwa mara nyingine limechagua spika mchanga kuhudumu kwenye bunge la tatu la kaunti hiyo. Wakili Philemon Melly ameapishwa kuwa spika wa tatu wa Nandi baada ya kuibuka mshindi kwenye uchaguzi uliofanywa na wakilishi wa wodi hiyo jana. Melly mwenye umri wa miaka 31 alipata kura 34 na kuwapiku wapinzani wake akiwemo aliyekuwa mbunge wa Chesumei Wilson Kogo. Patrick Kitur aliibuka wa pili kwa kura 10. Melly ameahidi kutatua uhasama kati ya bunge hilo na serikali ya kaunti ili kuboresha utendakazi kwenye kaunti ya Nandi.
Truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. I want to assure the members of the County Assembly and also the residents of Nandi at large that we are going to perform the functions that we are required of, including legislation, oversight, and even the public participation. We are going to ensure that there is the interdependence between the county government and the executive part of it.
We have sworn in 44 elected and nominated members. On top of that, we've successfully conducted election of the Speaker and the Deputy Speaker. So I'm very proud and happy today to unveil our Speaker, who will serve us for the next 5 years, God willing.
That complex is a very big complex which requires a lot of funds. And in terms of issue of funds, there's been a lot of issues. But as you are aware that Honorable Joshua Kiptoo, who is leaving this assembly, has done his part up to about 80 or 90% complete. So we are remaining with a few things to do on that assembly.
Nimeona leo watu wamefurahia, wamesherekea kuonyesha kwamba leo wamepata spika ambaye wanamtaka. Kwa hivyo tunasema wakaazi wa Kapsabet na pia wa Chemundu na Nandi mzima, tunawashukuru, muendelee kutuombea na tutawafanyia kazi kwa haki na ukweli.